Everybody, mommies and daddies, hii ni Digital Info ya PMTV2 na mind you, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content zetu. I'm Bessie Benny na as I told you, hii ni Digital Info na uzuri ni kwamba leo tupo na moja kati ya mtangazaji mkubwa ambaye ametoka hivi majuzi ametangaza kutoka Wasafi, so tutakwenda kufanya naye interview kidogo tu kuhusiana na mambo machache ambayo yanaendelea kumuhusu yeye. Sasa what's up bro?
Mambo vipi? Uko poa?
Mambo ni freshi, mambo ni gani?
Safi, una sauti nzuri.
Thank you so much. Kwanza hongera.
Asante, asante.
Yes, mwisho wa Januari ulitangaza kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba unaondoka Wasafi na ukawapa mkono wa kwaheri na ukasema kwamba unaelekea kwenye changamoto mpya. Je, unaweza ukatujuza ni changamoto gani ambayo unaenda kuiface right now?
Changamoto mpya tutaendelea bado kuwepo kwenye media kwa sababu sisi ni vijana na umri bado unaruhusu, kwa tutaendelea kutangaza kwenye media hapa hapa katika jiji hili hili la Dar es Salaam. Lakini ni wapi huwezi jua. Je, kama ni PMTV huwezi jua ni wapi, lakini hivi karibuni nadhani naelekea nyumbani Arusha kuaga wazee kidogo, afu baada ya hapo nitarudi mjini. Kwa hiyo ni kweli kama nilivyosema nimeondoka Wasafi, lakini nashukuru Mungu nimeondoka vizuri, kwa maana ya kwamba na hiyo wachukua watu wote ambao wapo kwenye media. Tunasema media ni kama cycle, watu wa media ni wale wale. Kwa hiyo unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kisha unaondoka vizuri, kwa sababu huwezi jua utakutana na watu wapi. Kwa hiyo na baraka zote kutoka Wasafi na huko ambapo naelekea, ila soon tu tutafahamu. Ila kwa kodi ni hapa hapa katika jiji hili hili la Dar es Salaam, na ni kituo ambacho kina TV lakini pia kina redio.
Okay.
Kina TV lakini pia kina redio na kinapatikana hapa hapa Dar es Salaam.
Alright, kwenye moja kati ya posti zako ya picha ulionyesha kama una saini mkataba na kampuni fulani. Sasa kwenye comment pale kuna watu maarufu walicomment kama vile Hans Raphael akisema Dingo. Sasa watangazaji wengi wanapokuwa wana sign off mikataba yao kwenye makampuni wanaofanya kazi wanahusishwa na kufanya kazi na Crown. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Nimeona hata ile picha pale watu wanasema mkono wa Alikiba nini, kwa hiyo tusubiri sasa tuone ni Crown, Clouds, Radio Free Africa.
Na wengi wamekuwa wakikuhusisha kwamba unaweza ukarudi kwa kusaga na vitu kaa hizo.
Of course. Clouds ni nyumbani. Unajua mimi Clouds ndo amenitoa Arusha na kunileta Dar es Salaam mwaka 2018 kwenye mashindano ya utangazaji. Kwa hiyo ni nyumbani. Kwa hiyo huwezi jua, sisi ni vijana tunatafuta riziki, wanaotutegemea nyuma waishi, mambo yaende. Kwa hiyo you never know, huwezi jua.
Okay, mashabiki zako wanaweza wasijue sababu kabisa iliyokufanya labda ukaondoka Wasafi. Je, inawezekana sababu ya kutokuwa na kipindi maalum cha kufanya Wasafi inaweza ikawa ni sababu mojawapo iliyokupelekea wewe kusign off Wasafi?
Swali zuri sana na umefanya research yako vizuri. Nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Good Morning. Baadaye nikatoka pale kwenye Good Morning 2023 nikawa naendelea na majukumu mengine ya kisiasa. Nikapata nafasi ya kufanya kazi kwa karibu kabisa na mkuu wa mkoa wa Arusha sasa hivi, Paul Makonda.
Yes.
Kilichonitoa Wasafi ni ukuaji, kwa maana ya kwamba Wasafi wanajivunia wametengeneza mtangazaji ambaye anaweza kwenda kuwa kiongozi kwenye chombo kingine cha habari au kwenda kuchukua uzoefu na material aliyopata Wasafi kuanzia 2020 mpaka 2024 kwenda kusaidika kule. Kwa sababu kubwa ya kuondoka Wasafi kwanza ni kuwapa nafasi wengine. Maana unavyoondoka unatoa nafasi kwa mwingine, cha kwanza. Cha pili ni ukuaji, na ndio maana umeona hata kwenye comment pale bosi wangu ambaye ni msimamizi wa vipindi Nelson Kisanga, program manager Wasafi, ameandika pale "All the best Zungu Dingo, tunatumaini utatuwakilisha vyema huko uendako." Huyo ni msimamizi wa vipindi. Ka comment kwamba anatumaini nitawakilisha vyema huko ambako naenda. Kwa hiyo nimeondoka kwa sababu mbili kubwa. Cha kwanza kutoa nafasi kwa wengine wapya, maana unapoondoka kwenye ajira utatafuta mtu mwingine wa kureplace. Cha pili ukuaji, tunaenda kutumika sasa sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea kukua zaidi.
Alright, speaking of ukaribu wako na Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha sasa hii, kuna mambo gani ambayo kati yenu yanaendelea, either unaingia kwenye siasa au kuna something behind the scene kinaendelea ambao washabiki zako hawafahamu kuhusiana na wewe na ukaribu wako na Paul Makonda?
Tunafanya mambo mengi. Cha kwanza tutakuja na project maalum itahusu watu wenye ualbino kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaonyesha talenti zao kwamba wanastahili nafasi na kuaminiwa kuliko hisani na misaada.
Pili, tumekuwa tukitumika sana kwa maslahi mapana ya watu wa Arusha. Wewe umeona Arusha vitu kibao vinaendelea kule, huwa tunaviripoti, tunavifanya. Mimi nafanya vipindi vya siasa na michezo, lakini asilimia karibu 60 hadi 70 ni siasa. Kwa hiyo nipo kwenye siasa. Kuingia kwenye siasa moja kwa moja hapana, hiyo ndoto sina, bado napenda kutangaza.
Okay, so tutegemee labda siku moja Zungu anaweza kawa diwani, mkuu wa mkoa, yani ku deep in kwenye siasa.
Hii ya udiwani ilikuwepo, lakini tena mzee wangu akiona ambaye ni diwani pale, nimemwambia mimi siendi kugombea na hilo wazo nimelitoa kabisa. Diwani aliyoko pale ambaye anawakilisha pia Matejo ambaye ndo kwetu anaendelea mpaka 2030. Mimi nipo Dar es Salaam naendelea kutangaza maisha ya Songe.
Okay, fine. Hongera kwa kila kitu ambacho kinaendelea maishani mwako right now. Lakini swali la mwisho ambalo ningependa nikuulize, moja kati ya mwanasoka maarufu hapa Tanzania, namzungumzia Haji Manara, juzi kati alifikisha miaka 50 na akafanya some project kwa kusherehekea miaka 50 ya kwake. Je, kuna harakati zozote ambazo mnazifanya baina yako wewe na yeye kuhusiana na issues za albinism na vitu kaa hizo?
Haji mimi namuona kama kioo, nafanya naye harakati lakini kupitia ulimwengu wa roho. Unajua ulimwengu wa roho?
Yeah, sure.
Unajua, Haji mimi nafanya naye harakati nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu anaweza, kwa mfano kwenye kusherehekea miaka 50 yake, yule bwana kaenda kufanya kitu kikubwa sana pale Ocean Road kusaidia watu wenye ualbino, si ndio?
Sure.
Ile nafanya naye harakati kiroho kwamba ile na mimi nimeichukua, inaona nikifika level za alipo Haji basi na mimi nikumbuke jamii yangu ambayo ipo nyuma.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunashirikiana sana na Haji lakini kupitia ulimwengu wa roho. Tunafanya sana kazi kiroho na mara zote pia napata nafasi ya kusema jambo mara za hatua lazima nimzungumzie na nimpe credit zake kwa sababu yeye ni kama kioo. Unajua zamani nitakupa mfano, mtu mwenye albino alikuwa akipita barabarani huko ataitwa zeru zeru dili albino, lakini tangu Manara amekuwa maarufu. Manara, Manara, Manara. Kwa hiyo umaarufu wa Manara umesaidia hata kupunguza unyanyapaa kwa watu wenye albino. Kwa hiyo nikiona vile vitu alivyofanya, alivyofanikiwa, nafurahi na enjoy, nasema tunafanya, nashirikiana na Haji Manara na tunafanya harakati lakini kwenye ulimwengu wa roho. Tuko pamoja kwenye ulimwengu wa roho.
Okay, fine. I really appreciate your presence. Ninashukuru kwa time yako ambayo umenipa. Kelvin Raphael, it's your real name.
Yeah, hilo jina langu kamili kabisa. Kelvin Justin Raphael. Alafu AKA ndo Zungu, mara Matejo, mara Dingo, ujana tena.
Okay, so wasalimia Arusha Matejo, maana mimi pia nimetokea Arusha.
Nakujua.